Kufungwa kwa baadhi ya shule za msingi katika eneo la Kasarani katika jiji la Nairobi kumesababisha ongezeko kubwa sana la wanafunzi katika shule ya msingi huko Mwiki. Shule hiyo ambayo ndiyo pekee ya umma katika eneo hilo lenye idadi kubwa ya watu iko kwenye kipande cha ardhi cha takriban ekari 1 na tayari ina zaidi ya wanafunzi 3600. Wazazi walio na wanafunzi shuleni humo sasa wanahofia kwamba hali huenda ikakithiri, kwani wazazi zaidi wanatafuta usajili wa watoto wao shuleni humo.
Shule ya msingi ya Mwiki yenye idadi kubwa zaidi ya wanafunzi katika eneo la Kasarani inajaribu kukabiliana na ongezeko kubwa la idadi ya wanafunzi. Katika shule hiyo iliyo na wanafunzi 3600 itakuwa changamoto kubwa kutekeleza kanuni ya kudumisha umbali ufao. Darasa moja lililo katika kipande cha ardhi cha chini ya ekari 1 lina takriban wanafunzi 100 huku wanafunzi watatu wakikalia dawati linalofaa kukaliwa na wanafunzi wawili. Kando na hayo, wazazi kadhaa walifika shuleni humo kutafuta usajili wa watoto wao kutoka shule jirani za kibinafsi ambazo zimefungwa. Shule kadhaa za kibinafsi katika eneo la Kasarani zilifungwa kufuatia kufungwa kwa taasisi za elimu kwa muda usiojulikana katikati ya mwezi Machi mwaka uliopita, wakati nchi hii ilipothibitisha kisa cha kwanza cha maambukizi ya COVID-19.
Private school saa hii iko na ngumu kwa sababu wameongeza bei na kazi tulifutwa wakati wa corona venye iliingia, tulisimamishwa kazi, siko kazi, niko na mtoto secondary school. Kwa hivyo nikaona mmoja nimlete hapa ndio niweze kulipia huyo ako secondary school.
Kwa nasomesha mtoto wangu Brainstorm, shule iko hapo karibu na DO. Na kwa saa hii hiyo shule ilifungwa juu ya corona. Sasa tulikuwa tumekuja hapa shule ya Mwiki kuleta watoto wetu hapa ndio waadimitiwe. Wazazi wamekuwa na shida sana. Kama hapa Mwiki tumerudi na watoto, tutapeleka watoto wapi? Sasa hizi itabidi tu watoto tukae nao kwa nyumba mpaka hii maneno ikue mzuri.
Unajaribu kujiinua unakuta umeanguka tena. Sasa hata school fees hatuwezi, ndio tunakimbilia hii ya serikali.
Kati ya shule 49 za kibinafsi huko Kasarani ni taasisi 10 pekee zilizofunguliwa baada ya shule kufunguliwa tena nchini. Kamishna wa eneo la Kiambu Wilson Wanyanga alisema kuwa serikali itahakikisha wanafunzi na walimu wanaendelea na shughuli za masomo bila changamoto zozote.
Very many washing points, specifically 113 washing points. They have sanitizers and the teachers have been sensitized so that they'll be able to guide the pupils as they come.
Shule zimefunguliwa tena na changamoto kuu ni vile walimu, wazazi na wanafunzi wataweza kutimiza juhudi za kupambana na virusi vya COVID-19. Ni siku ya kwanza shuleni na walimu ambao nimeweza kuongea nao wanalenga kusonga mbele. Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1 katika kaunti ya Kiambu.